Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hoja zote zilizoainishwa na kamati ya mkuu wa mkoa siku ya baraza ni hoja zote sio za kweli. Leo hii mwandishi, nikuambie, ukiweza kupata dokumenti yoyote au nyaraka yoyote, mimi niko tayari kukompensate hata nyumba yangu ninayoishi kwamba nilihamisha fedha kutoka Kaloleni kupeleka Bomambuzi. Ile hoja ni ya uongo na iliundwa na baadhi ya watu wa genge ambalo linaamini katika forgery, laamini katika Juma Raibu amesimamia maendeleo ya manispaa ya Moshi. Kwa hiyo nimewabana watu fulani, kwa hiyo wamenitengenezea. Na ndio maana baada ya kupitia juzi nilikuwa TAKUKURU, wamepitia peji kwa peji. Kwanza nimekuwa meya, hakuna siku fedha ilipelekwa Kaloleni. Hakuna siku fedha ilihamishwa Kaloleni. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vya nini? Vya kutengeneza vya uongo. Kwa hiyo baada ya kupitia kwa kina nikaona vitu vyote vile vilikuwa vimejengwa. Lakini pia madiwani wenzangu wameniambia wale 18 waliitwa, walitishwa, wale mpaka wengine walichinjiwa kondoo, akapewa supu ya nani, damu ya kondoo ili tu wanikatae. Kwa hiyo yote hayo wamekuja kwangu wameniomba, ndio maana walivyoniomba nimekuja kuchukua fomu. Kwa hiyo ni jukumu la vikao, wakiona nafaa ni sahihi, wakiona sifai pia sahihi. Cha msingi pia nimechangia chama changu leo shilingi 100,000 hiyo itakuwa imesaidia kwenye mambo ya chama. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba ni kwenda kupambana na Chama cha Mapinduzi, kupambana na shida za watu, kwa sababu manispaa hii inahitaji mtu mkakamavu, mtu jasiri.
Mungu atamlani. Mungu yupo. Mungu sio Asumani wala sio Juma wala sio Bakari. Mungu ni Mungu na Mungu atamjalia. Haya baba, tunakukabidhi hizi, ukachukue fomu kwa usalama.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana mama, Mungu awabariki sana.
Ekubona ubile ng'ombe.
Ehe.
Ekubira bitato mafu yaiko.
Jamani, sisi wananchi wote tuko hapa, tumemwomba Juma kama Juma ambaye ni diwani wa kata yetu ya Bomambuzi aende akachukue fomu kwa ajili ya kugombea umea. Wananchi wote hapa tumezunguka kwa ajili, tumemtuma Juma, sisi ndo tunamtuma aende akachukue fomu kwa sababu tumeona matendo yake ni mazuri, na mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sasa Juma wanampiga mawe kwa sababu anatenda mema. Sisi kabla ya Juma tulikuwa hatuna lami. Kabla ya Juma hospitali ilikuwa haijaletwa. Kabla ya Juma, angalia Juma ametusaidia, soko linaboreka. Wamama wananunua samaki hapa badala ya kutoa nauli kwenda mpaka maili 6. Kwa hivyo kwa nini Juma tusimtume?
Tunamtuma baba, tunakuomba baba,
Alikuwa hataki, lakini tunamuomba sisi. Na mimi kwa niaba ya wananchi nawakilisha wananchi wangu wa kata wa mtaa Bomambuzi kwamba tumemtuma Juma akachukue fomu ili aweze kuwa kiongozi wetu katika umea.
tuko chini ya miguu yako.
Kwa hivyo sisi wote tumekusanyika hapa, tumeacha shughuli zetu kwa sababu tumekuja kwa Juma ili tumuombe achukue fomu kama kiongozi wetu tunayemwamini.